Bara Afrika linakabiliwa na mzigo mkubwa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya hewa inasema kuwa Afrika inakabiliwa na mzigo mkubwa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na gharama za kukabiliana na hali hiyo. Kwa mujibu wa shirika la hali ya hewa na Umoja wa Mataifa, bara la Afrika linashuhudia ongezeko la kasi la kiwango cha joto kuliko wastani wa kiwango cha kidunia, ambapo limekuwa likiongezeka kwa nyuzi joto 0.3 kwa mwongo mmoja kati ya mwaka 1993 hadi kufikia mwaka 2023. Ukanda wa Afrika Kaskazini ndio umekuwa ukishuhudia ongezeko kubwa la kiwango cha joto, mji wa Agadir nchini Morocco ukirekodi kiwango kipya kilichofikia nyuzi joto 50.4, huku mataifa mengine yakishuhudia mvua zilizosababisha mafuriko. Afrika imeathirika pakubwa na mabadiliko ya hali ya hewa licha ya kuchangia asilimia ndogo tu ya utoaji wa gesi chafu duniani. Mkutano wa kimataifa wa COP 29 ambao nchi ya Azerbaijan itakuwa mwenyeji mwezi Novemba mwaka huu, kwa sehemu kubwa ajenda itakuwa ni namna gani mataifa yaliyoendelea yataendelea kuwajibika kwa mataifa maskini katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa inayoshuhudiwa kote ulimwenguni.
Kaka Ken 254.